Sema yule jamaa kitu anachozingua ni kitu kimoja. Ina maana kuna ile issue tuliyozungumza. Angekuwa serious jambo lingekuwa tayari lishafanyika mapema, lakini anakuwa anatuzungusha.
Yaani wewe unafikiria tu kitu hicho. Sasa tufanye kitu kimoja. Hebu tuachie na huyu jamaa. Tuongelee ya kuhusika. Yaani kilichofanya mimi nikuite hapa. Ndugu yangu. Kuna jambo litatukusanisha mimi na wewe. Na kuona ratiba unatoka na mtoto wangu unamchukua, unaenda unamnunulia super popcorn sio na nini, viwili vitatu, mamake pia unamletea zawadi.
Jambo gani tena?
Sawa? Mimi najua sisi ni wanaume. Zile ni mbinu za uwindaji. Wewe unamwinda mke wangu, sio eti sio mtoto, unaona kama unampenda sana mtoto wangu kuliko mimi, kweli?
Yaani ndugu yangu kitu ambacho hujajua, hili ni swala la upendo tu kwa watoto.
Ah, wewe watoto wangapi hujawabeba huko mtaani?
Unajua
Mtoto wangu kila nikija naambiwa nani alikuwepo tena, mke wangu haniambii kwamba ulikuwepo, lakini mtoto baba nani alikuja, baba mdogo, kila siku napewa taarifa zako. Sasa ndugu yangu, kama unawinda, tuachane na hiyo issue
Hapana, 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 hapana. Yaani wewe unaweza kuwa umenifikiria kitofauti, lakini siku zote unaambiwa mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Alafu mimi ni ndugu yako, rafiki yangu. Mimi ni ndugu yako.
bana, mbinu za uwindaji mimi nazijua. Undugu kwenye mazingira ya mke wangu siyataki. Sasa tufanye kitu kimoja, tunapoelekea tusije tukakosana, sawa? Tufanye kitu kimoja. Embu acha kuja kuja nyumbani. Alafu kwanza unakujaje nyumbani kwangu bila kunipigia simu? Wewe una namba yangu.
Kwa hiyo wewe kitu unachotaka nisiwe nakuja kwako.
Usije bila taarifa zangu bwana. Brother, vipi huko nyumbani au niko? Wewe unajua niko mtaani. Alafu kwa nini unavizia nikiwa sipo ndo unakuja?
Basi, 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 basi. Tufanye kitu kimoja, hilo jambo liishe, kwa sababu unajua tuna issue nyingi sana za kufanya. Mimi nimekuelewa na pia nitafanya wewe jinsi unavyohitaji.
Ndugu yangu, tusije tukaharibiana.
Kwa hiyo tusije tukaharibiana kwa ajili ya vitu vidogo.
Mimi najua, ngoja sikiliza. Wanawake ukimpenda sana mtoto unamnunulia hichi na hichi, atakupenda na yeye. Umeona?
Hayo inaweza kawa ni mawazo yako tofauti, lakini hebu tujaribu kutoka kwenye hiyo mada kwa sababu tayari nimesha kuelewa.
Sio mawazo, najilinda. Hiyo ni self defense, sio kani
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sawa. Nitakupigia simu wewe, nenda kwa jamaa na mimi ngoja nikale kwanza.
Fanya unicheki afu tutajua tunamalizaje.
Basi poa. Na nani sofa lako usajua alimaliza?
Sijawasiliana naye bado.
Haya poa.